Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Tusiishi katika mazingira ya kulipiza kisasi, tuishi katika mazingira ya kusamehe, kwa sababu kila atakayesamehe ana fungu lake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila atakayesamehe ataishi duniani hali ya kuwa ni mtu mwenye heshima kubwa, ataishi hali ya kuwa ni mheshimiwa, ataishi hali ya kuwa ana cheo cha hali ya juu. Tusiwe ni wenye kulipiza kisasi. Anaambiwa Abu Bakar, anasomewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayosema, nani leo ana uwezo wa kumsamehe mtu kwa sababu kamfanyia baya? Yani mtu kakufanyia baya, halafu ubaya wake alokufanyia iwe sababu ya wewe kumsamehe. Nani leo anaweza? Mmoja alikuwa na watumwa watatu. Siku miongoni mwa masiku wamemuudhi, akaamua hakuna namna nyingine na hakuna adhabu ya kuwapa zaidi ya kuwaua. Alipoamua kuwaua, hakuwaua. Kabla ya kuwaua, ilibidi awaweke kwanza na njaa na kiu. Mmoja akamwambia, sisi tayari tushakuwa ni watumwa wako na tayari wewe unataka kutuua. Lima jama'ta alaina aljua walatasha walqatl, kwa nini unatukusanyia njaa ya kwetu, kiu yetu, halafu bado unataka kutuua? Tatizo liko wapi? Kama unataka kutuua, si utuue tu. Kwa nini unatuweka na njaa, unatuweka na kiu, halafu bado unataka kutuua? Akawaambia watu wake, at'imuhu wasquhum, walisheni, wapeni chakula, halafu wapeni maji ya kunywa. Walipolishwa na walipopewa maji ya kunywa, walipomaliza wakamwambia, nahnu kadhuyuf, sisi ni sawasawa na wageni sasa hivi. Madha tafalu bidhuyufik, unadhani madha tafalu bidhuyufik, wewe unapokuwa na wageni wako unawafanyaje? Unawakirimu vipi unapokuwa na wageni? Akawaambia, kuanzia sasa hivi afautu ankum, nimewasamehe. Watu ambao walihukumiwa adhabu ya kifo, adhabu ya kunyongwa, lakini kwa maneno ambayo wameyatoa mbele ya yule mfalme, mbele ya yule bwana wao ambaye tayari alikuwa ana uwezo wa kufanya lolote, anawaambia kuanzia leo nimewasamehe. Na haya yametokea sehemu nyingi. Iliposhuka aya ya kumtakasa Bi Aisha radhiallahu anha baada ya tukio la hadithatul ifki, Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa na ndugu yake mmoja, yeye alikuwa ni maskini mno, alikuwa tayari ameapia kwamba kwa hili ambalo wewe umelichangia tukio la kudhalilishwa Aisha, na wewe unaunga mkono, kuanzia leo mimi hutopata msaada wangu wowote kwako. Na Abu Bakar alikuwa ni mtu ambaye ana mali, ana nafasi, anaambia kuanzia leo hutauona msaada wangu. Baada ya maneno yale, akasomewa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaambiwa Abu Bakar, anasomewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayosema hivi, ninyi hampendi Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe madhambi yenu? Abu Bakar baada ya kusomewa maneno yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale pale akabadilisha maneno yake. Baada ya kuwa aliapia kumwambia kuanzia leo kutopata msaada wangu wa aina yote, akabadilisha akamwambia kuanzia leo sitoacha kukusaidia mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapochukua roho yangu au atakapochukua roho yako. Nani leo ambaye akisomewa maneno ya Allah nafsi yake inalainika? Watu ndio kwanza ukiwaambia hilo unalofanya si zuri, rudisha moyo wako nyuma, msamehe ndugu yako, msaidie aliyekunyima. Kila unapozungumza anakwambia wewe, innaka lam tusab bi musibati, lilonipata wewe halijakupata, ndio maana.
Na wale ambao wanamiliki nafsi zao wakati wakiwa wamekasirika, hawafanyi maamuzi ya pupa, hawafanyi maamuzi ambayo yatawafanya baadaye waweze kujuta, hata kama wana uwezo wa kufanya hivyo. Walkadhimina alghaidh, wanamiliki nafsi zao na hasira zao. Walafina anin nas, hawa cha Mungu waliozungumziwa, moja miongoni mwa sifa zao, wanawasamehe wengine. Inapotokea wamefanyiwa dhulma, wanasamehe. Kila mmoja ni shahidi. Kila mmoja leo akifanyiwa dhulma kwa namna yoyote ile, atatafuta namna ya kulipiza kisasi. Akishindwa atasema ya kuwa sikusamehe mpaka siku ya Kiyama. Tutaenda kujuana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata nikifa jeneza langu usilikaribie. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba jema na ovu hayalingani. Idfa billati hiya ahsan, ondoa baya kwa kutumia lile ambalo ni zuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Tahamaki, ghafla utashangaa na utaona kati ya wewe na yule ambaye kulikuwa na uadui baina yenu, kaannahu waliyun hamim, kana kwamba kulikuwa na mapenzi makubwa baina yenu, hakukuwa na ugomvi wa aina yoyote wala tatizo la aina yoyote. Hivi ndivyo yanavyoondolewa madhara.